Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema, anasema, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Wapi vigelegele? Weka vigelegele. Hebu salimia jirani yako kidogo, hebu msalimie jirani. Haleluya, haleluya! Weka vigelegele. Wapi vigelegele? Mataifa msifu Yesu yu hai, yu hai Jehova, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa msifu Yesu yu hai, Jehova, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa msifu Yesu yu hai, Jehova, yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa, mataifa, msifu Yesu yu hai, Jehova, yu hai milele.
Leo inua tu mikono yako juu, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante. Naomba tumshukuru Bwana, mwambie Mungu asante kwa pale nimefika. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amekupa mchana wa leo. Mwambie Mungu hakuna mwingine kama wewe. Mwambie Bwana asante kwa kibali ambacho amekupa. Umemwabudu na wakati wa sifa umemsifu. Mwambie Bwana asante kwa neema hiyo ambayo amekupa siku ya leo. Mwadhimishe Mungu kumwambia Bwana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mwambie Yesu umetukuka, umeinuliwa. Mwinue Bwana wa majeshi mchana wa leo. Mwambie Baba umestahili sifa zote, utukufu na heshima. Mwambie Mungu hakuna kama wewe. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu umeinuliwa, umetukuka, umepewa sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme, umeniumba nikuabudu. Mwambie Bwana sifa zote anastahili kupewa. Ukimwambia Bwana asante kwa neema ambayo amekupa siku ya leo. Oh Baba, tunakuabudu. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakuadhimisha. Baba, tunakupa ibada kwa ajili yako Baba, tumekutanika, tumeona wema wako mahali hapa, tumeona ukuu wako mahali hapa, tumeona upendo wako mahali hapa, tumeona neema yako Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Utukuke Bwana wa majeshi, uabudiwe Bwana wa mabwana, upewe sifa na utukufu mchana wa leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Piga makofi. Tumaini sina ila kwake Bwana. Nina wema wa kutosha. Kwake Yesu.
Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazuri mahala ulipo. Mshangilie Bwana mchana wa leo, sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana, sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana, sema amen. Inua mikono yako, mshangilie Yesu. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe na nderemo kwa Bwana. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Ameshuka Yesu. Anastahili Yesu. Yuko hapa Yesu. Ni mwamba wetu Yesu. Ngome imara Yesu.
Amen.
Anapendeza Yesu.
Amen.
Ni muweza Yesu.
Amen.
Anatawala Yesu. Ni ngome imara Yesu. Mshangilie Yesu anaweza. Mshangilie Yesu anaweza. Mshangilie Yesu anaweza. Shangwe na nderemo kwa Bwana wa mabwana. Mshangilie Yesu anaweza. Ay, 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 ay. Oh! Hey!
Wapi vigelegele? Inua, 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 inua Yesu. Wapi vigelegele, gele, gele, gele? Inua, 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 inua Yesu. Inua Baba. Nzambe bolingo. Inua Yahweh. Inua Bwana. Inua Yahweh. Inua Bwana. Inua, inua. Inua Yesu. Inua, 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 inua Yesu. Weka mikono juu, inua Yesu, inua Yesu. Inua, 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 inua Yesu. Inua Baba. Nzambe bolingo. Inua Yahweh. Inua Baba. Inua, inua. Inua, inua. Doze, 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 doze. Hebu geukia jirani kidogo. Tafuta jirani yako kidogo, tafuta tu jirani kidogo. Wapi vigelegele? Bado tafuta jirani mwingine basi kidogo. Mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Geukia jirani mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Mwambie ubarikiwe mpaka ushangae. Ay, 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 ay. Ubarikiwe mpaka bariki wengine. Ubarikiwe mpaka ushangae. Bariki wengine. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe. Doze, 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 doze. Barikini mchungaji wetu jamani. Ai. Wapi mikono mbele, mikono mbele juu. Hivi. Ubarikiwe mpaka, hebu bariki mchungaji. Ubarikiwe mpaka, bariki, bariki. Mpaka ushangae. Yesu. Mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Abarikiwe mpaka ashangae. Abarikiwe mpaka ashangae. Ubarikiwe. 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 Wapi vigelegele? Doze, doze,
Inua, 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 inua.
Shangwe na nderemo kwa Yesu.
Fanya hivi kidogo, valisha baridi, fanya hivi. Fanya hivi kidogo, malisha baridi. Hii ni ya taratibu tu kwa ajili ni Yesu tunamwimbia.
Maliza baridi mama.
Ai, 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 ai.
Twende hapo. Waimbia Mungu, wachana mimi, imbia Yesu. Twende. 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 Hapo hivi, twende. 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 Hapo. Hey. Twende. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Ah, haleluya.
Sema amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri kwa Bwana. Inua mikono yako kama wewe ni mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Inulia yeye mikono, mupigie makofi mazuri kabisa, ukimshangilia, maana ni mfalme. Aha, aha. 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 Yesu astahili.
Heshima na utukufu.
Sema.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Sema.
Yesu astahili
heshima na utukufu. Hey, tunainama, tunainuka, tuinua mikono,
tunakuabudu.
Sema.
Tunainama, tunainuka,
Hey, nini?
Tunainua mikono, tunakusifu.
Sema tena. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Rudia tena, sema Yesu ni mfalme.
Yesu ni
Rudia tena useme Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme, Bwana wa mabwana.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Ah, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Aya, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Aya, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Baba, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Baba, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Aya, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Wa uzima.
Milele.
Wa Ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Oh! Haleluya! Mwambie mtu Yesu ni wa uzima wa milele katika maisha yangu. Naomba kwa neema ya Bwana. Unajua tulikuwa tujasifu sasa, nikaona nikikatia hapo kuna mtu anabariki yangu kwa sifa. Haya mambo yote tunayafanya, kuna department katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu akiingia hapa akisifu tu amani inapatikana. Mwingine naye akiingia hapa akiabudu na ombe, anasikia kabisa mzigo uliokuwa juu yake umeondoka. Na mwingine naye anataka asikize neno la Mungu, alipata lile neno nalo limpeleke mahali apate amani. Kwa hivyo department zote ambazo tunazifanya hapa, lazima kuna mtu anapona. Sema amen. Na kuna mwingine anangojea ashikie ushuhuda ya kwamba nimesikia ushuhuda wa ndugu fulani, maisha yangu yakabadilika. Haya yote tunayafanya kwa sababu ya kwamba Mungu ana njia zote anazozitumia kwa ajili ya kuwabariki watumishi wake. Sema amen. Kabla hujaketi chini, msalimie jirani yako, muulize mbona hutoi jasho? Uliza jirani yako, mbona hutoi jasho? Muulize tu jirani yako, mbona hautoi jasho? Aha, muulize tena, mbona hutoi jasho my dear? Muulize darling, mbona hutoi jasho? Uliza mtu darling, mbona hutoi jasho? Sasa hapo ndio kwenye kisungumuti. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Tafuta mahali pazuri uketi kwa jina la Yesu. Tafuta mahala pazuri uketi katika uwepo wa Bwana na ubarikiwe na Mungu. Wangapi wamebarikiwa mchana wa leo? Wageni tunawakaribisha. Wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kuwa nasi katika ibada ya Jumapili. Tuna furaha kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni anakuja. Saa ingine tunaweza, niliona siku moja jamaa moja ameingia kanisani akiwa wazimu. Amefunga manywele, amevaa manguo yaliyoraruka, akaingia kanisani na akawa hapo. Sasa watu wengi walimkuta kwa mlango, wakamzuia, wakamtupa nje. Na baadaye akaingia kwa mlango akakaa pale nyuma. Sasa saa ile ibada inaendelea, watu wanatafuta mchungaji hawamuoni. Ikaendelea. Sasa baadaye wakati mhubiri anakaribishwa, yule mwenda wazimu akasimama akiwa anaenda madhabahuni. Ni mtu mmoja tu alielewa kile kilikuwa kinaendelea, naye ni vile mchungaji alimpa siri kwamba nitakuja namna hii leo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sana uliyeokoka kuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni jambo la maana sana Mkristo ambaye ameokoka hawe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu wa Mungu atakufunulia vilio sirini ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Kuna mambo utataka kuyafanya katika ulimwengu wa roho, atakusaidia kukuambia haya unataka kuyafanya sio ya muda huu. Kuna mambo utataka kuyafanya katika ulimwengu wa mwili, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuambia hii si wakati wako, this is not your time, relax, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye nimeongea somo hili kwake karibu mara tatu mara nne, Mara 6, leo ni mara ya 5 nafundisha about Holy Spirit. Roho Mtakatifu ana kazi special, ana kazi maalum, ana kazi nzuri, ana kazi ambayo ametengewa, amepewa kubwa katika maisha yetu na katika huduma tunazozifanya na katika jamii. Roho Mtakatifu yuko kila mahali kwa Mkristo ambaye ameokoka na akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Wote waliompokea, inasemaje? Aliwafanya kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapompokea Roho Bwana Yesu unafanyika kuwa mwana, na hauwezi ukawa mwana wa Mungu ukiwa hauna roho ya Mungu ambayo inakusaidia kumtumikia huyo ambaye unayemuita Mungu wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni somo la Roho Mtakatifu, na nikienda peke yangu nitasuilika sana, nitaenda spidi sana, na sipendi kwenda spidi, nataka nifundishe this down. Naomba nipate mtafsiri leo ili aweze kunidhibiti, kwa sababu napenda kufundisha. Wewe unajua kabisa my ministry sio ya walimu. Ili niweze kuingia katika walimu, naomba mtafsiri hapa akuje kwa ajili ya kwenda pamoja. Wakati anakuja, ningependa nikukumbushe Roho Mtakatifu ni nafsi ya nini? Ya Utatu Mtakatifu katika nini? Ukristo. Rudia tena, Roho Mtakatifu ni katika nini? Naomba mtafsiri angekuwa ameshafika hapa ili tuendelee. Please. Pigia makofi wakati anapokuja. Anaitwa Florence Chao. Mpigie makofi mazuri. Saa ingine unaweza ukafikiria kutafsiri hapa ni kitu ya kawaida. It's not easy. Si kawaida vile unafikiria. Kwanza kutafsiri kwangu, mtu aliyo na kigugumizi, mtu ataenda spidi, aliye na spirit ya deliverance ndani yake. Sasa kuna vitu nyingi sana hapo unastahili ukaweze kuvifanyia mazoezi. Mpigie makofi tena na umukaribishe. Okay. Leo tunaenda kuongea habari ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
Today we are going to talk about receiving the Holy Spirit of God.
Utampokeaje Roho Mtakatifu wa Mungu?
How will you receive the Holy Spirit of God?
Maana pana njia za kupokea Roho Mtakatifu.
Because there are ways of receiving the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wengine wanaweza wakasimama
Some of you may stand
wakasema nina Roho Mtakatifu,
and say, I have the Holy Spirit.
lakini ni kwa maneno tu wanaongea.
But it's just words that they are speaking.
Maana kuna njia za kumpokea.
Because there are ways of receiving.
Hauwezi ukaamka ukasema nina Roho Mtakatifu.
You cannot just stand up and say, I have the Holy Spirit.
Kuna viwango ambavyo lazima ufikie.
There are some levels that you must be able to reach.
Kama hujafikia viwango hivyo,
If you have not reached certain levels,
hauwezi uka maintain kukaa na Roho Mtakatifu.
you cannot be able to maintain to be with the Holy Spirit.
Ukiwa na Roho Mtakatifu
When you have the Holy Spirit
na unatenda dhambi,
and you are committing sin,
elewa hauna Roho Mtakatifu wa Mungu.
understand that you do not have the Holy Spirit.
Maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kutotenda dhambi.
Because the work of the Holy Spirit it is to help you not to sin.
Kwa hiyo ukiona mtenda dhambi yoyote,
So if you see anybody sinning,
awe madhabahuni,
even if he is on the altar,
awe mwimbaji,
even if he is a singer, even if he is a minister, and he is doing any sin,
awe mhubiri, na anatenda dhambi yoyote ile, hana Roho Mtakatifu wa Mungu.
that person does not have the Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu hakai mahali pana fujo,
Because the Holy Spirit of God, he does not stay where there is chaos.
anakaa mahali palipotulia.
He stays where there is peace.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Roho Mtakatifu wa Mungu hapendi furugu,
The Holy Spirit of God, he does not stay where there is chaos.
anapenda mahali pametulia.
He stays where there is calmness.
Furugu ya kwanza ya kumtoa Roho Mtakatifu kwako
The first chaos that will remove the Holy Spirit from you, it is sin.
ni dhambi. Ukiingia kwenye dhambi, Roho Mtakatifu anakuondokea.
If you enter into sin, the Holy Spirit of God will leave you, because it is the biggest chaos
Maana ndiyo furugu moja kubwa ambayo inatoa Roho Mtakatifu kwako.
that will take the Holy Spirit out of you.
Lakini ukiwa mtakatifu, unakuwa rafiki wa Roho Mtakatifu.
But when you are holy, you'll be a friend of the Holy Spirit.
Jamani, tuko pamoja?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni vizuri saa ingine kuandika mambo haya
It is good sometimes if you write,
ili saa ingine ukayakumbuke nyumbani.
so that later you can be able to revisit them.
Ni nini ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha leo?
What is it that the Holy Spirit has taught me today?
Ninatakiwa nikae namna gani
How am I supposed to stay
ili niweze kukamilika
so that I can be able to be complete in the Holy Spirit of God?
katika Roho Mtakatifu wa Mungu? Kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu,
Receiving the Holy Spirit of God, hello, what is it?
halo, ni nini? Unampokeaje?
How do you receive the Holy Spirit of God?
Ahadi ya Mungu kwa kila anayemwamini Yesu ni ahadi ya Mungu wa kila anayemwamini Yesu.
It is a rule of anybody who believes in Jesus Christ.
Yoyote anamwamini Yesu Kristo, Mungu ameahidi kwamba lazima ataachilia Roho Mtakatifu.
Anybody who believes in Jesus Christ, God promised to that person that is going to release his Holy Spirit.
Kwa hiyo ukiwa uko mahali hapa leo na unamwamini Yesu Kristo, Mungu ameahidi ya kwamba ataachilia Roho Mtakatifu juu yako.
So if you are here today and you're believing in Jesus Christ, God has promised that he's going to release the Holy Spirit to you.
Kwa hiyo yoyote duniani
Anybody on earth
anayemwamini Yesu ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu.
who believes in Jesus Christ, he has the right to receive the Holy Spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Mupigie Mungu makofi mazuri.
Clap for God.
Pigia Mungu makofi mazuri.
Clap for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yoyote anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu amemdhaminia kupata Roho Mtakatifu.
Anybody who believes in Jesus Christ, that he is Lord and Savior of his life, God has planned to give him the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza ni nani anapokea Roho Mtakatifu?
The first thing,
Ni nani huyu anapokea Roho Mtakatifu?
who receives the Holy Spirit? Who is this person who is entitled to receive the Holy Spirit?
Hebu uliza mwenzako, ni nani anapokea Roho Mtakatifu?
Ask your friend, who receives the Holy Spirit?
Maana ina maana sio wote wanampokea.
It means that not everybody can receive the Holy Spirit of God.
Kuna wale wanastahili kupokea
There are those who deserve to receive the Holy Spirit, the Holy Spirit of God.
Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndiyo maana nauliza swali, ndiyo swali naulizwa hapa, ni nani anapokea Roho Mtakatifu?
That is why there is a question that I'm being asked here. Who is this? Who is supposed to receive the Holy Spirit of God?
Jibu ndio hii.
This is the answer.
Kila mtu aliyeokoka, ni kila mtu ambaye ameokoka.
Anybody who is saved has a right to receive the Holy Spirit.
Yoyote aliyeokoka ana uwezo, ana uhuru wa kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
Anybody who is saved has the ability and freedom to receive the Holy Spirit of God.
Wangapi wako hapo wameokoka jamani?
How many of you here are saved?
Wangapi wako hapo wanaamini kabisa nimeokoka, mimi nimeokoka?
How many of you here believe that they are saved?
Inua mkono wako juu kama uko hapa na umeokoka.
Please raise up your hand if you are here and you are saved.
Jipigie makofi, maana una haki ya kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
Please clap for yourself. Because you have the right to receive the Holy Spirit of God.
Kwa hiyo wokovu ni jambo la kwanza ambalo linafungua mlango
So being saved is the first thing that opens the door to receive the Holy Spirit.
ya kupokea Roho Mtakatifu. Ukikwisha mpokea Yesu kuwa Bwana na kumwamini na kuokoka,
After you have received Jesus as the Lord and Savior of your life, and you believe and get saved, you have opened the door of receiving the Holy Spirit of God.
umefungua mlango wa kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waefeso 1:13.
Ephesians 1:13.
Fungua Waefeso 1:13.
Open your Bibles, Ephesians 1:13. Ephesians 1:13.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nitasoma.
I'm going to read.
Haleluya.
Hallelujah.
Waefeso 1:13.
Ephesians 1:13.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko yanaongea wazi.
The word of God openly says,
Ukikwisha mpokea Yesu, ukikwisha pokea neno la Mungu, umekwisha mpokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
after you have received Jesus, after you have received the word of God, you have already received the Holy Spirit of God.
Kwa hiyo aliye na neno la Mungu ana sehemu kubwa ya kuwa na Roho Mtakatifu.
So anybody who has the word of God, he has a bigger portion of having the Holy Spirit.
Hapo mwanzo palikuwa neno,
In the beginning was the Word,
naye neno alikuwa ni Mungu.
and the Word was with God.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema na Roho wa Mungu alikaa juu ya maji.
Praise the Lord Jesus. The Word of God says the Holy Spirit of God was on top of the waters.
Sasa alitolewaje kwa maji akaja ndani yetu?
So how was the Holy Spirit removed from water and came inside us?
Mungu alipomuumba mwanadamu,
When God created human being,
alipokamilisha kukamilisha kumuumba mwanadamu,
after he completed creating the human being,
ilikuwa ni kiumbe fani,
it was a funny human being.
kiumbe ambacho kinasimama tu na miguu miwili,
A human being that could only stand with two legs.
lakini hakina njia wala mwelekeo.
But it did not have a way or direction.
Na ndio akachukua roho yake iliyekuwa inakaa juu ya maji, kupitia kinywa chake akapulizia roho ndani ya mwanadamu.
And that is why he took his spirit that was staying on waters through his, and he breathed life into the human being.
Maana hakuna mahali wanyama walipulisiwa pumzi na Mungu,
Because there is nowhere animals were breathed life by God.
lakini mwanadamu alipomalizwa kuumbwa,
But after God created human being,
maandiko inasema na Mungu akapulizia pumzi
the word of God says that he breathed life into the human being.
na akawa mwanadamu.
And therefore he became a human being.
Hapo ndipo Roho aliingizwa ndani ya mwanadamu.
That is when the Holy Spirit of God was placed inside the human being.
Sasa kilichoondoa Roho wa Mungu ndani ya mwanadamu
So what removed the Holy Spirit of God inside a human being?
ni dhambi, ni dhambi.
It is sin. It is sin.
Maana dhambi ndiyo furugu ya kwanza ya kumuondoa kwako.
Because sin, it is the first scale that removes the Holy Spirit of God from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Yesu alipofika
But when Jesus came,
alikuja kumregesha kwetu,
he came to bring back the Holy Spirit.
na ndio maana maandiko inasema ninaenda kwa Baba, lakini nitawaletea msaidizi atakayewasaidia.
And that is why the word of God says, I've gone back to my Father, but I'm going to bring a helper who is going to help you.
Hatuwezi kushinda vita vya ulimwengu
We cannot be able to defeat war
hata kama unafunga na kuomba,
even if you keep on fasting and praying, even if you live in church and you do not have the Holy Spirit of God, cannot be able to defeat.
unaishi kanisani na hauna Roho Mtakatifu wa Mungu, hauwezi ukashinda majaribu ya dunia. Na ndiyo maana Yesu akawaambia,
And that is why Jesus told them, stay in Jerusalem
kaeni Yerusalemu mpaka wakati Roho atakapowashukia.
until when the Holy Spirit will fall on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wakati Roho aliwashukia akawapa nguvu.
When the Holy Spirit came down and he gave them power.
Nilikufundisha vile anakutia nguvu,
I taught you how the Holy Spirit gives you power.
akawatia nguvu ya kutembea, ya kusundia, ya kushuhudia.
And he gave them power to walk,
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Akapewa nguvu huyu mwanadamu aliyepokonywa Roho wa Mungu na ile dhambi alitenda, akapewa mamlaka, akapewa nguvu na akapewa Roho wa Mungu wa kumsaidia kushinda hizo dhambi, kushinda hayo majaribu, kumupa amani na upendo.
He gave them power. This human being that the Holy Spirit was taken out of him because of the sin that he committed. He was given authority, he was given power, and he was given the Spirit of God to help him to be able to overcome sin, to be able to overcome temptation. Remember peace and love.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikufundisha Jumapili,
I taught you on Sunday.
kuna matunda ambayo Roho Mtakatifu huzalisha kwetu,
There are fruits that the Holy Spirit produces in us.
na tulipoangalia
And when we looked into,
tukapata ni matunda 9
we found that there are 9 fruits
ambayo anazalisha ndani yetu.
that the Holy Spirit produces in us.
Anaanza na tunda la upendo, anaenda na tunda la furaha, anaenda na tunda la amani, anaenda na tunda la uvumilivu, tunda la uaminifu, tunda la wema.
He starts with the fruit of love. And then he goes to the fruit of joy. And then he goes to the fruit of peace. And then he goes to the fruit of patience. Then he goes to the fruit of faithfulness. Then he goes to the fruit of goodness.
Yapo matunda mara 9 ambazo Roho Mtakatifu huzalisha kwako.
There are 9 fruits that the Holy Spirit produces in us.
Yesu unaweza. Ninaomba watu wa Mungu,
I'm asking people of God,
anzeni kubeba kalamu na karatasi na kitabu.
start carrying notebooks and pens.
Hauwezi ukamaintain mambo yote yako kwa kichwa yako.
You cannot keep all these things in your head.
Mimi ni mchungaji, lakini nimeandika noti zangu ili niweze kurudia kila wakati.
I am a pastor, but I've written my notes so that I can be able to go back to the notes.
Siwezi kuongea ukurasa mzima huu
I cannot be able to talk a whole page
na yote ukaweka ndani yako, lakini ukiyakwisha yaandika kwa rekodi zako, kuna masaa utayasoma.
and everything you keep inside you. But after you have recorded, there are some other times that you'll revisit and read.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako,
The Holy Spirit stays in you.
sio kwa watu maalum tu.
Not to special people only.
Ukimwamini kama Bwana na Mwokozi,
If you believe him as your Savior and Lord,
ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi,
if you believe in Jesus as your Lord and Savior,
hilo ndilo jambo moja la muhimu sana.
that is the first thing that is very important.
It's not money.
Sio pesa.
Maana anunuliki na pesa.
Because you cannot buy Jesus with money.
Oh my God. Roho Mtakatifu ananunulika na kumwamini Yesu. Roho Mtakatifu ananunuliwa na kumwamini Yesu.
The Holy Spirit can be bought by believing in Jesus.
Hata utoe dhahabu, hata utoe pesa nyingi namna gani, hauwezi ukamnunua Roho Mtakatifu wa Mungu.
Even if you give gold, even if you give a lot of money, you cannot be able to buy the Holy Spirit of God.
Ndio maana ninasema hapa, sio watu special ambao wanampata, ni wote wanayemwamini.
That is why I'm saying here, it is not special people that get the Holy Spirit. It is all those who believe in him.
Kwa Biblia kuna watu wawili,
In the Bible, there are two people.
kuna tajiri na maskini.
There is a rich man and a poor man.
Maskini anaitwa nani?
What was the name of the poor man?
Anaitwa nani?
Who is the name of the poor man?
Anaitwa Lazaro, sio?
He is called Lazarus. Is it so?
Tajiri anaitwa nani?
And the rich man is called?
Konga mwenzako mwambie amka.
Touch your neighbor and tell him, wake up.
Nauliza swali, tajiri aliitwa nani?
I'm asking a question. What is the name of the rich man?
Maana Lazaro ndiye anaitwa maskini.
Because Lazarus is the one who is known as the poor.
Hakuna mahali tajiri ameitwa jina.
There is nowhere in the Bible where the rich man was mentioned by his name.
Amebaki kuwa alikuwa tajiri.
He just remained as a rich man.
Why?
Why? Kwa nini?
Hawezi akatajwa hapa jina lake.
Because he cannot be able to be mentioned here, his name.
Maana Roho Mtakatifu anayemtambua ni yule aliyemwamini Yesu kuwa Bwana.
Because the Holy Spirit who recognizes him, it is,
Haleluya.
hallelujah.
Aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi
Those who believes in Jesus as the Lord and Savior, that is the person that the heavens recognizes.
Huyo ndiye anayetambulikana kwa mbingu. Mbingu haitambui Uhuru Kenyatta kama rais mstaafu.
The heavens does not recognize Uhuru Kenyatta as the retired president of Kenya.
Mbingu haitambui Ruto kama rais wa Kenya.
The heavens does not recognize Ruto as the president of Kenya.
Mbingu haitambui Samia kama rais wa Tanzania.
The heavens does not recognize Samia as the president of Tanzania.
Mbingu inatambua yule aliyeokoka na akapokea Yesu,
The heavens recognize the one who is saved and who has received Jesus.
awe tajiri ama maskini, ili mbingu ipate kukujua ni kumwamini Yesu na kumpokea atakapokukomboa.
Whether he is rich or poor, so that heavens to get to know you, you need to believe in Jesus and to receive him so that he saves you.
Anapokea Roho Mtakatifu.
He receives the Holy Spirit.
Ukipokea Roho Mtakatifu, mbingu zinakujua.
When you receive the Holy Spirit, the heavens recognizes you.
Wengine wetu wako makanisani,
So there are people who are in church,
lakini hawajulikani na Roho Mtakatifu wa Mungu.
but the Holy Spirit of God does not know them.
Njia moja ndio hii.
The first way is this one.
Hauwezi ukawa unajulikana na mbingu
You cannot be able to be recognized by heaven
na ukawa na ugonjwa wako.
and you stay with your sickness.
Mimi naishi na vidonda vya tumbo,
I have stomach ulcers.
mimi nasumbuliwa na pressure,
I have high blood pressure.
mimi niko na sukari, mimi nina ukimwi.
I have diabetes. I have HIV and AIDS.
Mbingu zikikwisha kutambua,
When the heaven recognizes you,
zinakutenganisha na mabaya ya ulimwengu.
the heavens will separate you from the bad things of this world.
Kwa hiyo ukiona unaishi na vitu vya duniani, kuna mahali you are not connected.
If you see you are still living with the things of this world, there kuna mahali haujaunganishwa.
Hello?
Hello?
Ndio maana watu wako kanisani
That is where there are some people who are in church
na katika vipochi vyao wana sehemu ya kuweka madawa,
and in their handbags, they have some places where they keep medicine.
wana muda wanaenda kunywa dawa.
There are some other times they have to go and take medicine.
Ni wapi ulipokosea?
Where did you go wrong?
Jielewe, ni wapi nimekosea.
Understand and ask yourself, where did I go wrong?
Mwambie Roho Mtakatifu leo,
Tell the Holy Spirit today, these things that I have,
hii vitu niko navyo ni vya mbinguni ama ni vya duniani?
is it of God or is it of this world?
Kama ni vya duniani,
If it is of this world,
mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kutoka ndani yake.
tell the Holy Spirit to help you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hauwezi ukamsifu Mungu
You cannot be able to praise God
na ukaishi na madawa wa siku zako zote.
and you still keep on taking medicine the whole of your life.
Maandiko inasema
The word of God says,
majaribu hayana budi kuja,
temptations will come,
lakini Mungu atakuponya nayo yote.
but God will deliver you from all that.
Ndiyo, kuna wakati wa kujaribiwa, lakini kuna wakati wa kutolewa kwa majaribu.
There are some other times you'll be tempted, but there are some other times that God will take you out of temptation.
Makabashadaba. Halo, yanaweza akawa majaribu ya mwaka mzima,
Hello? The temptations might be for the whole year.
yanaweza akawa miaka 5, lakini kuna wakati ya kutoka kwa hiyo majaribu.
The temptations may take 5 years, but there is a time that God will take you from those temptations.
Oh my God. Inaweza leo napitia shida,
You may be passing some problems today.
inaweza leo napitia taabu.
You may be passing some problems today.
Ninachokijua ni kwamba wakati wangu unakuja wa kutoka katika hilo jaribu.
What I know is this. Your time is coming. Your time is coming for God to deliver you from that temptation.
Hauwezi ukaishi kwa majaribu.
You cannot stay in temptation.
Aliokoka aishi kwa majaribu.
Anybody who is saved cannot stay in temptation.
Ndiyo, majaribu yapo,
Yes, temptations are there.
lakini Mungu atakuokoa, na hawezi akayaruhusu majaribu ya kumalize.
But God is going to deliver you. God cannot allow temptations to finish you.
Ikiwa umeokoka na umepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hata kama majaribu yatakuwa makubwa, uhakika ni kwamba atakuokoa.
If you are saved and you have received Jesus to be the Lord and Savior of your life, even if temptations will be much, the truth is God is going to deliver you.
Yaani uhakika ni kwamba atakuponya.
The truth is God is going to heal you.
Uhakika ni kwamba utaondoka.
Yes, the truth is God is going to deliver you.
Haleluya! Wache wanaongea, wache wanakupiga vita, wakati wako unakuja.
Let them talk. Let them fight you. Your time is coming.
Wache wanaongea mabaya yako.
Let them talk bad things about you.
Your time is coming.
Your time is coming.
I say your time is coming.
Ninasema wakati wako unakuja.
I say your time is coming. I say your time is coming.
Nasema wakati wako unakuja. Nasema wakati wako unakuja.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la tatu,
The third thing, the second thing, how are we receiving?
jambo la pili, tunapokeaje? Fungua Luka Mtakatifu 11.
Open our Bibles, Luke chapter 11.
Luka Mtakatifu 11.
Luke 11.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakimbia kimbia kidogo.
I'm trying to move faster.
Luka 11.
Luke 11.
Mstari wa 13.
Luke chapter 11 verse 13.
Maandiko yanasema,
The word of God says,
basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atasindi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? I speak about Holy Spirit.
ninazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema,
The word of God says,
basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatasindi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Mungu akiwa na wewe,
when God is with you,
ni haki yako kumwambia nataka Roho Mtakatifu,
it is your right to tell him that I want the Holy Spirit.
maana ni amri ya Mungu kwako.
Because it is
Unastahili kuwa na huyo Roho Mtakatifu.
you need to have the Holy Spirit.
Kwa hiyo anasema ikiwa mlio wabaya
The word of God says, those who have sins,
mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, basi Mungu atazidi kuwapa Roho wake.
you can give your children what is good. What of God? God will continue to give you his Spirit.
Wakati unaendelea kukaa na Mungu, anaendelea kumimina Roho Mtakatifu kwako.
As you continue staying with God, he will continue pouring the Holy Spirit to you.
Anapushi vitu ambavyo vimekuzunguka.
Atasukuma the things that are surrounding you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Vinaweza vikawa vimejaa kwako leo,
You might be having so many things around you.
lakini ukiendelea kumwomba Mungu na una Roho Mtakatifu wake, anaviondoa kimoja kimoja kilio ndani yako.
But if you continue praying to God and you have the Holy Spirit of God, He is going to remove one after the other.
Leo naweza kuwa na vitu milioni 1, lakini unapoendelea kumwomba Mungu, anaendelea kukupa Roho wake, na Roho wa Mungu akai palipo na magonjwa.
Today you might have 1 million things, but as you continue to pray to God, the Holy Spirit will continue to give you Spirit. The Holy Spirit does not stay where there is sickness.
Sikiliza, anaweza kukaa palipo na majaribu,
I want you to listen. He can stay where there are temptations, but he cannot stay where there is sickness.
lakini akai palipo na magonjwa. Oh my God.
Oh, Mungu wangu.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you are getting me.
Roho Mtakatifu anaweza kukaa palipo na majaribu,
The Holy Spirit can stay where there are temptations, but he cannot stay where there are sicknesses, because sickness is not part of him, but temptations are part of him.
lakini hawezi kukaa palipo na magonjwa. Maana magonjwa sio sehemu yake, lakini majaribu ni sehemu yake. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you are understanding.
Kuna magonjwa ya majaribu.
There are diseases of temptations.
Utakuwa na magonjwa ya majaribu na una Roho Mtakatifu.
You may have diseases that are caused, that are for temptations,
Na kuna magonjwa ya shetani
and we have diseases from the devil.
yaliyoletwa kwako kupitia dhambi.
Diseases that have been brought to you through sin.
Roho hayuko na wewe.
The Holy Spirit is not with you.
Lakini magonjwa ya majaribu
But diseases that are coming because of temptations, you will stay with the diseases.
utakaa pamoja naye. Maana majaribu ni ya muda.
Because temptations are at a time limit.
Ni magonjwa ya majaribu, lakini iko na muda. Praise the Lord. Kwa hiyo ina maana lazima itakuachilia.
This means that there must be a time when the diseases will leave you.
Waambie hao wako nje hapo waingie ndani, kama waingie waende nyumbani.
Wambua, tell those who are outside to get in, or else they go home.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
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 Point namba 3.
The third point,
Okay, ni kwa imani na maombi.
It is through faith and prayers.
Huna haja ya kufanya ibada ngumu.
You do not
Mwambie tu Baba, nashukuru kwa Yesu.
have to do very hard fellowships. You just have to tell Jesus that I'm grateful.
Najawa na Roho Mtakatifu wako leo. Praise the Lord. Umesikia yale mambo nimesema? Yaani hauna haja ya kusema ho na nafunga miaka 10 ndio
You do not have to say that I'm going to fast for 10 days.
nakaa miaka nakaa mifungo ya siku. No, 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 no.
I have to fast for many days. No.
Hapana.
No, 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 no.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kile unatakiwa ufanye
What you're supposed to do,
ni kwa imani na maombi.
you just have to have faith and prayers.
Una haja ya kufanya ibada ngumu.
You do not have to do very hard fellowships.
Sikiliza, ninapokuitisha ng'ombe
Listen. When I tell you to bring a cow
ili ujazwe na Roho Mtakatifu,
so that you can be able to be filled by the Holy Spirit, I'm lying to you.
ninakudanganya. Ninapokuitisha 10,000
When I tell you to bring 10,000 shillings so that you can be able to get the Holy Spirit of God, I'm lying to you.
ndio ujazwe na Roho Mtakatifu, na kudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maana apokelewi kwa dhamani hizo.
Because the Holy Spirit cannot be received through a lot of things.
Roho Mtakatifu alipangwi dhamani. Haleluya.
Hallelujah.
Dhamani inatumika kuvunja madhabahu. Praise the Lord. Dhamani inatumika kuvunja madhabahu. Break altar. My dear, you are failing. Umeferi, mpigie makofi mazuri. Halo! Kazi ya dhamana. What is dhamana, my dear? Ndio inamkwamisha. Mpigie makofi mazuri. Haleluya. Nikikuitisha ng'ombe
When I tell you to bring a cow
ama shilingi 50,000
or 50,000 shillings so that you can be able to receive the Holy Spirit of God, I'm stealing from you.
ili upokee Roho Mtakatifu, ninakuibia pesa. Maana kupokea Roho Mtakatifu
Because to receive the Holy Spirit, there is no certain amount of money.
haina kiwango fulani. Toa pesa aina hii ndio upate Roho Mtakatifu.
Give this amount of money so that you can be able to receive the Holy Spirit.
Hakuna mahali iko hivyo.
There is no such a thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kile ambacho unatakiwa ukae nacho
What you're supposed to stay with,
ni kwa imani na maombi.
it is just faith and prayers.
Una haja ya kufanya ibada ngumu.
You don't have to do very hard fellowship.
Mwambie tu Baba, nashukuru kwa Yesu,
Just tell that, Father, I'm grateful because of Jesus.
najawa na Roho Mtakatifu wako leo.
The Holy Spirit of God is going to fill me today.
Only that.
Only that. Hilo peke yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umwambie Bwana Yesu, asante Mungu kwa kunikubalia kumpokea Yesu.
Just tell Jesus Christ, thank you, God, for allowing me to receive the Holy Spirit.
Ninatamani leo, natamani leo,
I'm hoping today, I want today
nataka leo nijazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu,
to be filled by the Holy Spirit of God.
kwa sababu umeokoka na umekombolewa, anakuja ndani yako.
Because you are saved and you have been delivered, the Holy Spirit will come in you.
Inua mkono wako juu, mwambie Bwana Yesu asante.
Lift your hand, Jesus, and tell Lord, I'm grateful.
Sema Bwana Yesu asante.
Just say, Jesus, I'm grateful.
Funga mkono wako ukisema asante Yesu wa kuniokoa siku ya leo, maana leo nampokea Roho Mtakatifu.
Raise up your hand and say, Jesus, I'm grateful. Thank you for saving me today. Because today, I'm going to receive the Holy Spirit.
Asante Mungu wa kuniokoa, kunipa mwanao.
Thank you, God, for saving me, for giving me your son.
Ninakiri leo, ninatamani leo kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
I'm hoping today to receive the Holy Spirit of God.
Ee Roho Mtakatifu, kubali Baba nipokee Roho wako leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
All the Holy Spirit of God. Agree, God, today. I receive your Holy Spirit. In the name of the Lord, the Son, and the Holy Spirit.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Piga makofi yako mazuri kwa Bwana.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Jambo la tatu, alama ya kupokea Roho Mtakatifu
The third thing, the mark for receiving the Holy Spirit, it is not just feelings.
sio hisia tu. Saa ingine nimeenda kanisa ingine,
Sometimes back, I went to another church.
Nilipoenda ile kanisa,
After I entered the church,
wakasema Roho ndio huyo anakuja, watu watajaa.
and they said, the Holy Spirit is coming.
Nikaanza kuona wamama wameanza.
I saw some women started shaking. Yes, and they are saying, hey, hey, hey.
Hello?
Hello?
Hizo sio ishara za kupokea Roho Mtakatifu.
Oh, those are not signs of receiving the Holy Spirit.
Kuanguka chini sio kupokea Roho Mtakatifu.
Falling down is not receiving the Holy Spirit.
Hata wakati nafanya deliverance.
Even when I'm doing deliverance,
Deliverance sio kupokea Roho Mtakatifu.
deliverance is not receiving the Holy Spirit.
Kuna vitu ambavyo vinahusika katika upande huo.
There are many things that are involved in that part of receiving the Holy Spirit.
Kuna neema ya ukombozi
There is grace for being saved, and there is power of being delivered.
na kuna nguvu ya ukombozi. But it's not Holy Spirit.
But it is not the Holy Spirit.
Kile kinafanyika ni hiki.
What is being done is this.
Hauwezi ukakaa na neema na nguvu ya Mungu
You cannot be able to stay with grace and power if you do not have the Holy Spirit of God.
kama hauna Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo anayefanya ukombozi na anayefanya hiyo yani kukomboa watu kwa dhambi
So the one who is doing deliverance and the one who is delivering people from sin has got the Holy Spirit of But the one who is being delivered, the one who is down, the one who is doing some things, it doesn't mean that that person is receiving the Holy Spirit.
ana Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini anayekombolewa, huyu aliyoanguka chini, huyu anayefanya ishara fulani, haimaanishi anapokea Roho Mtakatifu. Sio hisia zinasema, yani unaona mtu
It is not just feelings, shaking, jumping.
anatetemeka unasema anapokea Roho Mtakatifu.
You may see a person trembling so much and think that he is receiving the Holy Spirit.
Anakombolewa.
No, that person is being delivered.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusije tukaweka Roho Mtakatifu.
Praise the Lord Jesus. We should not bless the Holy Spirit.
Ukiona mtu ameanguka chini,
When you see somebody who has fallen down, when you see somebody making noise, when you see somebody throwing legs, and you think that that person is filled by the Holy Spirit.
ukiona mtu anapiga kelele, ukiona mtu anarusha mateke, amejawa na Roho Mtakatifu. Hapana.
No.
Hiyo ni sehemu ya nguvu na neema.
That is another section of power and grace.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unaelewa.
Clap for Jesus.
Saa ingine hapa watu wanajanga madhabahuni wameanguka.
Some other times, there are so many people who will be filled at the altar.
Lakini wengine ukiwahoji saa hiyo
But when you look at some,
watakwambia, "Pastor, mimi nabakwa usiku.
they will tell you, "Pastor, I'm raped at night.
Nalala na wanaume nisiowajua."
I sleep with men that I do not know."
Hauwezi ukawa umeokoka
You cannot be able to be saved and you have the Holy Spirit of God
na una Roho Mtakatifu wa Mungu na unafanya masturbation.
and you do
Masturbation.
unajitosheleza mwenyewe.
Pigeni makofi jamani, hata kama Kiswahili kigumu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Roho Mtakatifu hawezi akakuruhusu.
Because the Holy Spirit cannot allow you.
Hawezi akaruhusu uyaone mambo hayo.
The Holy Spirit cannot allow you to see those things.
Hawezi akakuruhusu ufanye mambo hayo.
The Holy Spirit cannot allow you to do those things.
Unayenitazama kwa mtandao, kama unaona mapicha ya masturbation
The person who is watching me through Facebook, if you see pictures of people masturbating,
na wewe pia unafanya hiyo,
and you also do that,
na wewe ni mwimbaji kanisani,
and you're a singer in church, you do not have the Holy Spirit of God.
hauna Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, macho yako inapoona pale, mwenyewe unasikia kukasirika,
Because if you have the Holy Spirit of God, when your eyes see that, you'll get angry.
maana unaona uchafu, unaona dhambi, unaona vitu visiofaa.
Because whatever you are seeing is dirty. Because whatever you are seeing is sin. Because what you are seeing, you're not supposed to see.
Kufanya mapenzi nayo kwa rumu yako.
Matango. To make love in your room.
Ulioenda kwa China kununua kio kitu, na enyi wanaume
When those who have gone to China and buy those machines, and those men
mulienda kununua hicho kitu wa China, hauna Roho Mtakatifu.
who goes and buy Those sex toys from China.
Haleluya!
Hallelujah.
Hauna Roho Mtakatifu wa Mungu.
You do not have the Holy Spirit of God.
Maana Roho Mtakatifu wa Mungu hakai palipo na uchafu, hakai palipo na vurugu, anakaa palipo na utakatifu.
Because the Holy Spirit of God does not stay where there is dirty. He does not stay where there is chaos. He stays where there is holiness.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Full gospel. This is a full gospel.
Injili iliyokamilika.
Unachokiona kigumu kwako, full gospel itakitaja.
What is difficult to you, the full gospel of God will tell you.
Na haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu ameondoka.
It doesn't mean that the Holy Spirit has left.
Ndiye anayaleta maneno haya nikuambie wewe.
He's the one who is bringing these words so that I can tell you.
Dhambi haizuiliwi na kondomu.
Sin cannot be protected by condoms.
Utazuia ukimwi na kondomu.
You will only protect yourself from getting HIV and AIDS using condoms.
Utazuia magonjwa na kondomu. Lakini bado utakuwa ndani ya dhambi.
You can protect yourself from getting diseases by using condoms.
Come on! Unaweza ukasema mimi nimepona, sijashikwa na ukimwi, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mgonjwa.
You can say, I am healed. I do not have HIV and AIDS. But in the spirit of God, you are sick.
Maana dhambi inaweza kukosekana kwa mwili wa damu na nyama,
Because sin cannot be seen in the inner person.
lakini dhambi ikaua mwili wa roho.
But sin can kill the inner spirit in you.
Na kama mwili wa roho umekufa,
And if the inner spirit of God in you is dead, you cannot be able to stay with God and the Holy Spirit.
hauwezi ukakaa na Mungu na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu mara nyingi na wakati mwingi anafanya na mwili wa kiroho.
Because the Holy Spirit, in many times and in most cases, he does with the
Maana ni Roho Mtakatifu.
because it is the Holy Spirit.
Oh my Father. Ninajua kuna mtu nasaidia mmoja.
I know there is a person that I'm helping here.
Ninajua kuna mtu ananisikiliza mmoja.
I know there is one person who is listening to me.
Ninajua kuna mtu atasaidika mmoja.
I know there is one person who is being...
Sihitaji dunia nzima inielewe leo.
Yes, I do not need the whole world to understand me today.
Nataka mbegu moja itakayekubali kumea leo.
I only want a seed that is going, that will agree to grow today, to germinate today.
Na ikikubali kumea leo, itasababisha nipate taji ya mbinguni.
And it is going to cause me to receive eternal life.
Saa ingine tunaweza kuhubiri tukashangiliwa.
Sometimes you may preach and people may clap for you.
Saa ingine tunaweza kuhubiri watu wakasimama.
Sometimes you may preach and people stand for you.
Lakini mara nyingi tunashangilia miujiza, but it's not Holy Spirit.
But many times we keep on clapping for miracles, but it is not the Holy Spirit.
Yani unaweza ukasikia msisimuko,
Sometimes you may get,
ukasikia kuruka juu ya viti.
you may feel like jumping even on top of chairs.
Saa ingine sio Roho Mtakatifu, ni maneno nabii anayatoa kwa kinywa chake ndiyo yanakuletea msisimuko.
Sometimes that is not the Holy Spirit. It is the words that the prophet is taking them out of his mouth that is bringing some feelings to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini aliye na Roho Mtakatifu, saa ingine watu watashangilia, lakini Roho Mtakatifu atamwambia
But anybody who has the Holy Spirit, sometimes people may clap for you, but the Holy Spirit will tell that person,
peleka sadaka kwa hiyo madhabahu ili uchukue hiyo sehemu iko hapo.
take offerings to the altar so that you can be able to receive the portion of that.
Lakini asiye na Roho Mtakatifu anaweza akachukua kiti akainua juu, anaweza akarukaruka na baadaye ako empty,
But the person who does not have the Holy Spirit can be able to take a chair and lift it up. He can even jump up and down. But later that person is still empty.
maana hayuko connected na hiyo ibada.
Because that person is not connected to the service.
Saa ingine tunaruka hapa tukisifu, tunaweka nyimbo za Kikamba hapo, utatambua nani anaitwa Mkamba.
Sometimes we normally jump and praise. Yes, we put Kikamba songs. You'll be able to know who is a Kamba.
Tunaweka nyimbo za Kitaita, utatambua Mtaita kwa hapo.
We may put Kitaita songs. You'll be able to know Taitas are here.
Ni kweli, shangilia maana unaielewa, lakini mwambie Roho Mtakatifu, bado niko kwa ibada ya Mungu.
It is true. Just clap because you understand yourself. But tell the Holy Spirit, I'm still in the service of God.
Usije ukapita ukaondoka katika ibada ya Mungu ukaingia kwa ibada ya Wakamba.
So that you may not pass and then you remove yourself from the service of God and go to the service that belongs to the Kamba.
There is difference. Kuna tofauti
There is a difference.
ya ibada ya Wataita
Service that belongs to Taitas and service that belongs to God.
na ibada ya Mungu. Hata kama mwimbaji ameimba nyimbo za Kitaita, isikupeleke kwa ibada za Kitaita, ubaki bado katika ibada ya Mungu.
Even if the singer sings Kitaita songs, it should not take you to the services of Taitas. But you are supposed to remain in the service of God.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Tell the Holy Spirit to help you.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alama kuu ni Mabadiliko ya maisha na uweza wa kumshuhudia Kristo. Alama kuu ya Roho Mtakatifu,
The first mark, the great mark of the Holy Spirit, if you want to know that you have the Holy Spirit, it is the changes in your life.
ukitaka kujua una Roho Mtakatifu, ni mabadiliko ya maisha. Ukiwa umeokoka na una Roho Mtakatifu na maisha yako yabadiliki,
When you are saved and you have the Holy Spirit and your life is not changing, go back to God.
rudi kwa Mungu tena. Mwambie Mungu, bado sijakamilika,
Tell God, I'm not complete
maana sibadiliki.
because I'm not changing.
Ukiona mwana msichana ameolewa leo,
If you see a girl who has been married today
amemaliza mwaka mmoja,
and he has completed 1 year, the second and third,
mwaka wa pili na watatu, kuna mahali anaendanga.
there are places that she goes.
Anaweza kaenda kwa wazazi,
She can go back to her parents.
anaweza kaenda kwa mchungaji, anaweza kaenda kwa daktari, na pia kuna yule anaenda kwa mganga kuangalia shida ni nini, kwa nini sipokei mtoto.
She can go back to her pastor. She can go back to the doctor. But there are others who go to witch doctors to be able to ascertain where is the problem, why I'm not getting a child.
Na wewe ukiwa katika nyumba ya Mungu iliyo na nguvu ya Mungu kama hii, na maisha yako hayabadiliki, anza kuuliza Mungu, kwa nini maisha yangu hayabadiliki?
And you who is in church today, that has got the power of God like this one, and your life is not changing, start asking God, why is it that my life is not changing?
Utajikuta Roho Mtakatifu hayupo pamoja na wewe.
You will find that the Holy Spirit of God is not with you.
Mupigia Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Kama kuna mtu wa karibu na wewe amelala, mpige kofi muamshe.
If there's a person who is near you and sleeping, slap him so that he can wake up.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu lazima uone mabadiliko ya maisha.
When you have the Holy Spirit, you must be able to see some changes in your life.
Lazima uwe na uwezo
You must have the ability
wa kushuhudia Yesu.
to be able to talk about Jesus.
Kuna mtu anaweza kukutwa sokoni,
You might find a person in the market and you tell that person, praise Jesus.
umwambie Bwana asifiwe, badala aseme hallelujah, amina,
Instead of saying amen,
anasema hey, ndugu ndugu babu, ndugu mzuri.
that person may say, oh, it's okay, ndugu. Sawa sawa, ndugu.
Maana hana uwezo wa kusema amen.
Because he does not have the ability to say amen.
Ni nini kinamzuia kutangaza Yesu?
What is preventing this person from talking about Jesus?
Kuna Roho Mtakatifu hayupo ndani yake.
It is the Holy Spirit who is not in him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa sababu hayuko ndani yake, kuna mambo ambayo anayafanya yanamzuia Yesu asikae ndani yake.
Because the Holy Spirit is not in him, there are things that he does that are preventing Jesus from staying in him.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu hakai ndani yake kamwe.
So the Holy Spirit is not in him completely.
Mupigie makofi Yesu jamani.
Clap for Jesus.
Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri.
Clap for the Holy Spirit.
Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri.
Clap for the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Matendo wakati mwingine kuna uzao, uzoefu wa nguvu.
Acts sometimes,
Kuna matendo wakati mwingine kuna uzoefu wa nguvu, wakati mwingine ni pole pole. Sio kwamba unakuwa na matendo, yani unakuwa na uzoefu fulani na unapata nguvu tu, wakati mwingine pole pole. Yani unakuwa tu pole pole, unaona vitu vinabadilika tu. Elewa kwamba there is something.
growth is slowly. Growth is not abruptly.
Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya kwako.
There is something that the Holy Spirit does in your life.
Roho Mtakatifu anajua anaoyafanya, anavyofanya kazi.
The Holy Spirit knows how he does his work.
Roho Mtakatifu anajua anavyofanya kazi.
The Holy Spirit knows how he does his work.
Tofauti muhimu,
A very important difference,
kuzaliwa upya.
to be born again.
Yaani tofauti muhimu ukijua kwamba una Roho Mtakatifu ni kuzaliwa upya.
The most important thing that you need to know, if you have the Holy Spirit, you will be born again.
Praise the Lord. Roho Mtakatifu anatawala maisha yako yote.
The Holy Spirit of God will always stay in your life forever.
Yaani Roho Mtakatifu ukiwa naye anatawala maisha yako yote.
When you have the Holy Spirit of God, the Holy Spirit will be in your life throughout.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu
You can have the Holy Spirit,
lakini bado uombi kujazwa tena. Uombe kujazwa tena kila siku.
but But still you need to pray to be filled with the Holy Spirit every day.
My brother Justus, come here.
Ndugu yangu Justus, kuja hapa.
Ninasema unaweza ukawa na Roho Mtakatifu
I'm saying you can have the Holy Spirit
na ukaendelea kujazwa.
and you continue to be filled.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ana Roho Mtakatifu,
Justus has the Holy Spirit,
lakini akitaka kuendelea zaidi
but if he wants to go further,
anatakiwa muite kila wakati
he needs to call the Holy Spirit every time so that the Holy Spirit can continue filling him.
ili aendelee kuongezeka ndani yake. Kuja, kuja ndugu wangu wawili, kuja nyinyi wawili, kimbieni mara moja, kuja tu.
Come, my two brothers, just come.
Unapoendelea kumuita Roho Mtakatifu,
As you continue calling upon the Holy Spirit, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kumuita Roho Mtakatifu wa Mungu
As you continue calling the Holy Spirit of God
na kuhitaji Roho Mtakatifu,
and you continue needing the Holy Spirit, may I walk with you, Holy Spirit.
naomba nitembee na wewe Roho Mtakatifu, nifundishe Roho Mtakatifu.
Teach me, Holy Spirit.
Haya ni majaribu yako karibu na yeye.
These are temptations that are going to be near Justus.
Kuja huko nyuma. Huyu ndiye anamuita Roho Mtakatifu.
This is Justus who is calling the Holy Spirit.
Sasa anataka Roho Mtakatifu aendelee kukaa zaidi na aendelee kuongezeka kwake.
He wants the Holy Spirit to continue being with him so that he may continue to increase in him.
Anapomuita Roho Mtakatifu, akiendelea kujazana kwake, jaribu la kwanza linaanza kutongea mbali.
As he continue calling the Holy Spirit, as the Holy Spirit continues to fill him, the first temptation will start going far away from him.
Akiendelea kumkiri kila wakati, jaribu lingine linaanza kuondoka.
As he continues to, another temptation will begin to go away further from him.
Anapo continue kumuita Roho Mtakatifu, majaribu haya yanakaa mbali na yeye.
As he continues calling the Holy Spirit, another temptations will stay far away from him.
Ila sikia nikuambie kitu kimoja, majaribu hayafi.
But listen what I want to tell you. Temptations cannot die.
Majaribu wakati wote itatoka mbali na wewe,
Temptations will always go far away from you.
itakaa kando na wewe.
It will stay far away from you.
Remember, haikufi.
Kumbuka, temptations do not die.
Maandiko yanasema Shetani akamjaribu Yesu
The word of God says, Satan tempted Jesus 3 times.
mara tatu. Maandiko inasema akamwacha kwa muda,
The word of God says they left him for some time.
hakwenda forever,
They never went,
lakini alimwacha kwa muda.
but they left him for some time.
Nilikuwa napitia majaribu ya usharati,
I was passing through adultery.
nimeombewa ile majaribu ya usharati imeondoka, ndiyo niweze kumaintain, ili niweze kumaintain kukaa nikiwa sina hiyo majaribu, nisiache kumtaja Roho Mtakatifu.
I've been prayed and the spirit of adultery has gone far away from me. To be able to maintain, to stay without temptations, I should not stop calling upon the Holy Spirit.
Lakini nikikwisha acha kumtaja, akipungua ndani yangu,
If I stop calling the Holy Spirit, if he reduces in me, the spirit of adultery will start coming back slowly.
roho ya usharati inaanza kurudi polepole. Maandiko yanasema pepo mchafu atokapo mtu huenda anatafuta pepo, devil,
The word of God says, when the devil gets out of a person, he goes
anaenda akitafuta mahali,
looking for places.
akikosa anasema ninarudi kwa nyumba yangu.
When he misses, the devil will go back to his house.
Sasa akirudi kwa hiyo mtu akute Roho Mtakatifu amepungua,
So when he goes back to that person and he finds the Holy Spirit has reduced,
ana sehemu anaweza kaingia, anaita wengine saba wabaya kuliko yeye, wanaingia ndani ya huyo mtu, hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
there is a place that he can enter. Then he calls 7 more demons that are stronger than him. They will enter into that person and his situation becomes worse than before.
Amaanishi kwamba ameanguka, lakini amepunguza Roho Mtakatifu ndani yake kwa mambo fulani ambayo ameyafanya.
It doesn't mean that this person has fallen. It means that the Holy Spirit in him is reduced because of the things that he has done.
Kamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuishi majaribu yako mbali na wewe,
Praise the Lord Jesus. If you want temptations to stay far, far away from you, all the times continue calling upon the Holy Spirit.
endelea wakati wote, endelea wakati wote kumuita Roho Mtakatifu. Na vile unaendelea kumuita, wanaendelea kusongeshwa mbali na wewe, wanaendelea kusongeshwa mbali na wewe.
As you continue calling the Holy Spirit, the temptations will be going far away from you. The temptations will be going far away from you.
Sasa itafika mahali
It will reach a point
wewe utakuwa rafiki ya Mungu,
you'll be a friend of God.
maana alama zote uliwekwa na dhambi.
Because all the marks that sin had put on you, as you continue calling the Holy Spirit, those marks disappear.
Unapoendelea kumuita Roho Mtakatifu, zile alama zinaendelea kufutika.
Kuna mtu amewahi kuwa na kidonda akiwa mdogo.
There is a person who has had a wound when he was young.
Anapokuwa ili alama ya kidonda inaisha.
As that person grows, the mark that was left by the wound continues to disappear.
Lakini kuna mahali ukifika
But there are some point, at some point,
uwe na kidonda
when you have a wound and it gets healed, that mark will still be there.
na kipone, alama hiyo itabaki. Wangapi wanaelewa kile nasema?
How many of you are getting what I'm saying?
Kwa nini alama hiyo inabaki?
Why does that mark remain?
Kuna umri huyu mtu ameenda, ngozi yake imekomaa.
Because there is a certain age that this person has reached and his skin has matured.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Lakini wakati alikuwa mdogo, ile ngozi inaweza ikabambuka ikajitengeneza.
But when he was young, that skin can be able to grow again.
Sasa wakati unakuwa na Roho Mtakatifu akiongezeka ndani yako,
When you have the Holy Spirit, when he continues to fill you, oh my God,
oh my God, anaanza kuvuta chemichemi cha dhambi ndani yako.
that person,
Hauwezi ukaokoka leo
you cannot be saved today
na kwenye vitu vyako vyote vikawa zero dhambi,
and all your things becomes clean without sin.
ukawa wewe si msharati, wewe si mwizi, wewe utukani, yani ukawa wewe vile umeokoka, Bwana Yesu nisaidie, tamaa zote zimeisha.
And then you become
No,
you cannot be able to be saved and then everything disappears.
anayevuta hizo vitu
The one who makes those things to disappear, it is the Holy Spirit of God when you stay with him.
ni Roho Mtakatifu ukikaa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukiendelea kumtafuta Roho Mtakatifu,
Looking for the Holy Spirit.
unapoendelea kumtafuta Roho Mtakatifu katika maisha yako, hapo ndipo anakuja kama ua,
As you continue looking for the Holy Spirit in your life, that is when the Holy Spirit comes.
hapo ndipo anakuja kama vazi,
That is when the Holy Spirit comes like a garment, and then he covers you.
anakufunika. Ukifikia stage hii,
When you reach this stage,
wakati unaongea chochote,
when you talk anything,
mbingu zenyewe zinasimama,
the heaven stands for you.
zinasema anasemaje huyo nabii?
And the heaven says, what is this servant of God saying?
Chochote atakachonena akiwa hali hii,
Anything that he says,
majaribu yako kilomita 100
the temptations will be far away, 100 kilometers away from him.
atayaona, lazima atayaona, maana amefikia level ama amefika kiwango anaweza akaona mbingu zinafanyaje
That person will be able to see the temptations. Because he has reached a certain level. He has reached a certain level. He can be able to see what the heaven is doing and what the world is doing.
na ulimwengu unafanyaje. Ndiyo maana Yohana anaona siku ya mwisho,
That is why Joanna sees the end.
anaona malaika wale wamezunguka, anaona vile dunia itakapoisha, maana alifikia level ya kufunikwa.
He sees the angels surrounding. He sees how the world will end. Because he has reached a certain level where he had a garment.
Dhambi haiwezi kaingia kwake.
Sin could not enter into him.
Kwa hiyo kuna viwango unaweza ukafikia kupitia Roho Mtakatifu, majaribu yakaondoka kabisa kwako, yakaenda,
There are some certain levels that you will reach through the Holy Spirit, and the temptation stays far away from you completely.
yani ukawa hauwezi ukaribiwa na dhambi.
And then temptations cannot be able,
Hakuna jaribu linaweza likakupata, maana Mungu amekuja kuishi ndani yako.
no temptations can be able to reach you. Because God has come to live inside you.
Sasa wewe unakuwa nyumba ya Mungu.
So you become the house of God.
Chochote kinachoangalia akioni yule mtu, kinaona Mungu.
Anything that looks cannot see you. It sees God.
Sasa ukifikia level hii, unaingia wa kanisa,
When you reach this level, you come into church,
unaona vitu ambavyo vinafanyika.
you'll be able to see things that are happening.
Unaweza ukaona vitu vinakuja baada ya miaka 10.
You can be able to see things that are going to come 10 years.
Unaweza ukaona vitu ambavyo vilifanyika na mama yako.
You can be able to see things that were done by your mother.
Maana ni Mungu anaishi ndani ya mtu.
Because it is God who lives in you.
Ina maana huyu mtu,
It means this person,
roho ya mwanadamu imeisha,
the human spirit is dead.
roho ya Mungu imemeza hiyo roho.
The Spirit of God is covering him completely.
Kuna kitu kinaitwa barafu.
There is something that is called ice.
Lile jiwe la barafu
That ice,
ukilitumbukisha kwa maji,
when you dip it inside water, after 20 minutes, it disappears.
baada ya dakika 20 linayeyuka. Ukiliangalia halipo tena, limeisha.
When you look at it, you'll not be able to see it. It has disappeared.
Ilikuwa ni jiwe, lakini sasa ni maji.
It was Ice, but now it is water.
Kamo. Kwa nini ikabadilika?
Why did it change?
Kuna wakati wa kubadilishwa pole pole.
There is a time that God changes you slowly.
Can you see this man?
Unamuona huyo mtu?
Kuna mahali unamuona?
Kuna mahali unamuona?
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you see now? Unaona kitu nyeupe.
You only see white.
Praise the Lord. Sasa mtu huyu mahali amefikia
Bwana Yesu asifiwe. So this person where he has reached,
hawezi akasema siwezi kupigwa na shetani.
he cannot be able to say that Satan cannot beat me.
Atakapokubali kuingiza kwa akili zake mwanadamu mwingine. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Halo, akikubali kuweka shetani wa akili zake,
Hello? When he agrees to put Satan in his mind, things are going to be getting out of him.
mambo yanaanza kutoka pole pole. Ile wingu la Mungu linaanza kutoka
The cloud of God that was covering him begins to disappear.
na yale majaribu yanaanza kurudi,
And the temptations begins to come back.
yanaanza kumkaribia.
The temptations start coming near him.
Baada ya kipindi kirefu tu,
After a long period of time, the one who was not being seen, he starts to be seen.
asiyekuwa anaonekana ameanza kuonekana. Kwa hiyo haimaanishi ukiokoka na ujazwe Roho Mtakatifu shetani hawezi akakufikia.
So this means if you are saved and you're filled with the Holy Spirit, Satan cannot reach you.
Kile kinasababisha shetani asikufikie ni kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, ni kumtaja Roho Mtakatifu wakati wote.
What will make Satan not to reach you? It is to stay in God's presence. It is to mention the Holy Spirit every time.
Ukimtaja Roho Mtakatifu wakati wote,
When you mention the Holy Spirit all the time,
shetani na watu wake wanakaa mbali na wewe.
Satan and his people, they will stay far away from you.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mahali amebakia, kuna kitu kimebaki. God bless you. Tumebakisha step kama mbili
We are remaining with only 2 steps to finish the teachings of today.
tumalize fundisho hili, lakini naona watu wamefika mahali wamekwama.
But I'm seeing some of you are stagnant.
Naweza nikaongea na viti hapa,
I might be talking to chairs
maana akili zenu zingine zimechoka.
because your mind is tired.
Hebu simama mbele za Bwana.
Stand before the Lord.
Simama tu mbele za Bwana.
Just stand before the Lord.
Naamini kuna kitu umepata.
I believe there is something that you have gotten.
Naamini kuna sehemu umejengeka.
I believe you have built yourself somewhere.
Naamini kuna sehemu umebadilika.
I believe there is,
Naamini kuna vitu ambavyo umevipata.
I mean there's things that you have already gotten.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Kuanzia Sunday, everybody here
From Sunday, kila mtu hapa,
uingie hapa kanisani na notebook,
come to church with a notebook.
maana tutafika wakati wa kuuliza maswali.
Because there is a time that I'm going to ask questions.
Kuna mtu sasa naongea anaangalia simu tu.
There is a person, as I'm talking here, is just looking at his phone.
Wakati nafundisha ye anaangalia simu.
When I'm teaching, he's looking at his phone.
Mwingine amefunga mikono
Someone is seated with his hands closed
na anaonesha pastor, najua kile unasema.
and is showing the pastor that I know what you are saying.
Lakini vyote umemaintain kwa akili zako.
But have you gotten everything that I've talked?
Ila ukiwa na notebook,
When you have a notebook,
kuna wakati utasoma mambo hayo.
there is a time when you'll visit back and look at what you had written.
Nataka nitoe nafasi hii.
I want to offer this time.
Pengine masomo haya yote haujakuwa nayo kwa notebook.
Maybe all these teachings that I've been giving are not in a notebook.
Enda kwa Facebook,
Go to Facebook,
andika neno Taveta
type the word Taveta from day 1 up to today.
kuanzia day 1 mpaka leo, utayarudia yote, itakusaidia.
You'll be able to see what you have been learning.
Na yale ambayo hukuyaandika,
And anything that you had not written, just take time and write.
chukua muda ukuyaandika, maana tutayaondoa kipindi fulani kwa mtandao.
Because there is a time when we shall remove all those teachings from Facebook.
Wakati system itaondoa,
When the system will remove it,
utabaki nao kwa kitabu.
you'll have it in a notebook.
Kuna wakati utahitaji kusoma.
There is a time when you'll need to read.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Nani anasikia kitu kipya ndani yake leo?
Who is feeling that he has something new in his heart?
Kuna mwanangu mmoja alinipigia simu
There is one son of mine,
akaniambia, Pastor,
and he told me, Pastor,
naomba kanyangia hapo hapo,
I'm telling you, just continue teaching
maana Kuna vitu hatukujua,
Because there are many things that we didn't know.
tunahitaji kuvijua.
We need to know.
Tulijenga kanisa na toka toka,
We built the church and we left.
piga kelele kama mbwa.
And we barked like dogs.
Hatupingi hiyo ministry,
We are not going against that ministry because it is my ministry.
maana ni ministry yangu, lakini nimeomba Mungu anipe spirit ya kufundisha,
But I've asked God to give me the spirit of teaching because all those are here.
maana zote ziko mahali hapa. Kuna mwalimu, kuna mchungaji, kuna mwinjilisti,
There is a teacher, there is a pastor, there is
kuna nabii, kuna apostle.
a prophet, and there is an apostle.
Haya yote yanaweza kuwa ndani yako.
All these five things can be inside you.
Haimaanishi ukifundisha umeondoa unabii ndani yako.
It doesn't mean if you teach, you have received, you have removed prophetess.
Haimaanishi ukitabiri umeondoa uposto ndani yako.
It doesn't mean when,
Praise the Lord.
praise the Lord.
Kwa hiyo vyote viko ndani ya mtu.
All these are inside a person.
Nataka niwe na kipindi cha kuweka msingi wa mafundisho hapa.
I want to have a time to place.
Jumapili tuliangalia habari ya uaminifu,
Last Sunday we talked about faithfulness,
tunda la uaminifu
the fruit of faithfulness
na uvumilivu.
and the fruit of perseverance.
Nisipomvumilia Justus na udhaifu wake,
If I'm not going to persevere Justus with what is inside him, I cannot be able to help.
kilicho ndani yake sitakisaidia. Saa ingine anakosea,
Sometimes he does wrong.
namupa time ya kuhubiri, anapita mpaka miaka muda.
And I give him time to preach, and then he uses more time than expected.
Haimaanishi maana amekosea hapo niseme huyu hana masikio ya kusikia, sitampa nafasi tena ya kuhubiri, simpi nafasi ya kuhubiri tena.
It doesn't mean because he did something wrong, then I say this one doesn't have ears for listening. I'm not going to give him time to preach again.
No, natakiwa nikae naye chini, nimwambie ni 1, 2, 3,
No. I need to sit down with him and tell him 1, 2, 3.
nitambue madhaifu aliyonayo, niweze kuyavumilia
I should be able to know so that I can be able to persevere, so that today becomes a blessing to others.
ili kesho awe wa baraka kwa wengine. Wengine wetu tulikuwa wabaya zaidi, lakini kuna mtu alikaa nasi akatuvumilia, aliyekuwa na tunda la uvumilivu.
Some of us were more bad than today. But somebody stayed with us. That the person who had the fruit of perseverance.
Na ndio maana leo tumesimama.
And that is why today we are standing.
Mwambie mwenzako kubali kuvumilia mambo.
Tell your friend, agree to persevere.
Mwambie mwenzako kubali kuvumilia mambo.
Agree to have patience.
Mwambie kubali kuvumilia mambo.
Agree to have patience.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Geukia mwingine mwambie kubali kuvumilia.
Go to another person and tell that person, have patience, please.
Maana roho ya kuvumilia, tunda la kuvumilia likiondoka ndani ya mwanadamu yoyote, anaweza akaharibu vitu vya miaka 10.
Because the fruit of perseverance, when it gets out of any person, that person can be able to.
Lakini mtu anayevumilia, hata ndoa inadumishwa na uvumilivu.
But anybody who perseveres, even marriage is maintained by perseverance.
Kwa maana hakuna aliye mkamilifu.
Because there is nobody who is complete.
Kila mtu ana udhaifu wake.
Everybody has got his own weakness.
Lakini uvumilivu
But perseverance,
unakamilisha kilicho ndani.
it can be able to complete what is inside.
Hauwezi mwanamke ukaleta mtoto mwezi 2.
A woman, you cannot be able to give birth to a child because it is not a child.
Maana si mtoto. Lakini ukivumilia mpaka miaka 8, miezi 8, 9,
But when you persevere and have patience until 9 months, you can be able to give birth to a child.
utaleta mtoto. Ni nini kimekufikisha hapo?
What has taken you all that long?
Roho ya uvumilivu.
It is the spirit of perseverance.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Please raise up your hands before the Lord.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Raise your hands before the Lord.
Kama kuna mtu ameketi karibu nawe, mwambie simama.
If there is anybody who is seated near you, tell that person to stand up.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Where are you going?
Raise your hands before the Lord.
Where are you going? No, no, come this way. Inua mikono yako juu mbele za Bwana.
Raise your hands before the Lord.
Makalabashandalababoyata. Usije ukakubali kutolewa katika nafasi na shetani. Kila wakati kubali Mungu, uanze na yeye na ukamilishe na yeye.
Allow yourself to start with God and complete with God.
Unapoingia katika ibada,
As you enter into the service,
hata kama kuna mambo yanakufinya,
even if there are so many things that are against you, just tell the Holy Spirit, give me the spirit of perseverance so that I can be able to complete this service.
mwambie Roho Mtakatifu, nipe roho ya kuvumilia niweze kukamilisha ibada hii. Inua mikono yako juu mbele za Bwana.
Raise your hands before the Lord.
Fungua kinywa chako, anza kumkiri Roho Mtakatifu.
Open your eyes and continue proclaiming the Holy Spirit of God.
Mwambie Roho Mtakatifu, karibu kwangu. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu kwangu.
Shala Baba. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu kwangu. Oh, rabashalabaya. Fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu karibu. Mwambie Roho wa Bwana karibu kwangu leo. Karibu Roho Mtakatifu. Tumeambiwa si lazima utoe dhamani ndiyo upate Roho Mtakatifu. Mkiri tu, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. I love you, Holy Spirit. Nakupenda Roho Mtakatifu. Nakupenda wewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Nakupenda, ingia ndani yangu. Nimepata fundisho likanisaidia. Nakukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana. Welcome Holy Spirit. Karibu Roho Mtakatifu, ingie ndani yangu mchana wa leo. Oh, karibu Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho wa Bwana, karibu, karibu, nakupenda. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kile natakiwa kukifanya. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wangu, ukanikumbushe wakati nahitaji kukumbushwa, ukanifundishe wakati nahitaji kufundishwa. Ninaitamani kuwa na wewe. Ongezeka Roho wa Bwana, ongezeka Roho Mtakatifu wa Mungu, ongezeka Roho Mtakatifu wa Mungu, ongezeka. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ongezeke Yesu, ongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Inua mikono yako juu mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, nasongea mbele zako, nisaidie mchana wa leo. Yesu mwana wa Mungu, wewe Mungu uliyenikubalia leo kumpokea mwanao, ninamtaja Roho Mtakatifu na kushukuru Mungu wa kunikubalia leo kumpokea Roho Mtakatifu. Ninaye Roho Mtakatifu, kuanzia leo nitamtumia kila mahali, nikitembea, nikilala, nikiamka, kila wakati wote nitamtumia Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yangu, ongezeka kuanzia leo, ongezeka kuanzia leo, ongezeka kuanzia leo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Sema Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Sema Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Mara ya mwisho, oh. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Inua mikono yako juu, hata kwa mitandao na hapa kanisani, pigia Yesu makofi mazuri popote pale ulipomshangilia Bwana, maana anaweza. Mupigia makofi mazuri Roho Mtakatifu wa Mungu mchana wa leo. Nasema inua mikono yako juu ya kichwa chako, piga makofi mazuri tu, piga makofi mazuri kwa Bwana. Mushangilie Roho Mtakatifu mchana wa leo. Haleluya! Mushangilie Yesu, maana anaweza. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamesikia kitu kipya kwao? May God bless you. Mpigie makofi Yesu. Watu wa mitandaoni, Mungu awabariki. Kaa chini kidogo. Mungu awabariki kwa kufikia hapo tumefika. Tunakukaribisha katika ibada zetu zote Jumanne na Alhamisi saa 10 hapa kanisani, na Mungu anakupenda. Unapofuatilia mafundisho haya ambayo mtumishi wa Bwana amekuwa nikifundisha, yatakusaidia sana katika huduma yako na katika maisha yako. Naweza nikamaliza lakini nikawa sijasema kitu kwako. Nataka niseme kitu kwako chini ya uwepo wa Bwana na chini ya utukufu wa Bwana na neema ya Mungu. Wacha niamini Mungu kwamba ninaunganika na wewe katika ulimwengu wa roho popote pale ulipo, na neema ya Mungu iliyo katika madhabahu haya yakakushukie mahala popote pale ulipo duniani, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatuma nguvu na neema kupitia uweza wa Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee mwana wa Mungu, wewe mtakatifu na wewe mwana wa Mungu uliyempokea Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ruhusu sasa nguvu na neema ya Mungu ikaingia ndani yako, ikakupitishe katika majaribu, ikaondoe magonjwa, ikaondoe maradhi, ikaondoe shida na kila jaribu kwako. Ni wakati wake wa kuondoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia utukufu wa Mungu kwako, ninaachilia utukufu wa Mungu kwako, ninaachilia kibali cha Mungu kwako. Pokea uweza wa Bwana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema amen popote ulipo na ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, mwana wa Mungu. Napenda nikukaribishe tena wewe uliye mtandaoni kwa kumtolea Bwana sadaka. Toa sadaka zako kupitia namba ambayo inapita hapo, na kuna tili namba wale wako Kenya 5338603. Hiyo ni tili namba kwa wale watu wako Kenya. Wale wako nje ya Kenya unaweza ukatuma sadaka zako kupitia namba ya simu 0720386216, 0720386216. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatuma sadaka zako zikafika. Kodi namba yetu ni +5 254. Unaandika +254 7020386216. Itakuwa imefika na Mungu wa mbinguni akubariki. Tuna project ambayo ni ya kujengea Mungu nyumba. Hapa tulipo si petu, kuna mahali tunaenda kujenga nyumba. Unaweza ukatutumia mti, unaweza ukatutumia sanduku, mabati, unaweza ukatuma mawe, unaweza ukatuma misumari, unaweza ukatuma pesa ya kulipa mafundi kulingana na vile Mungu atakapokusaidia. Kwa hiyo tunakukaribisha katika kipindi hiki kizuri ambacho ni cha kumjengea Mungu nyumba. Popote pale ulipo, unaweza ukajiandaa ukasema nitafanya jambo hili kwa ajili ya kazi ya Bwana, na Mungu atakubariki. Namba iko hapo, unaweza ukapiga simu, unaweza ukatumana na ukaandika message, na Mungu wa mbinguni atakuona popote ulipo, maana ni Mungu ambaye aonaye sirini na anajua ulimwengu wote na anatambua kila mtu kulingana na uwezo wake. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema, ukawe na wiki ya baraka na wiki yenye neema na kibali kikuu cha Mungu. Roho Mtakatifu anyeshe ndani yako kama vile mvua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. I love you. I love you. Mpigie makofi Yesu mzuri wakati tunaagana na watu hawa. Sema amen. Ninaomba uchukue sadaka yako sasa, tukamtolee Mungu sadaka nzuri. Ukiwa una roho